Mahoya mau mũhoyaga Ngai ndagũthaitha ma cira ũtue na kĩhoto, kĩhoto kĩahota kũrorwo kuangaliwa kuonekana kũrĩ hĩndĩ ĩmwe tene mũno wekĩte kaũndũ ta kau. Mwathani arogocwo. Ni mũno niĩ nakwa kĩhoto kĩrorwo nĩ kaba kũiguĩrwo tha. Mwathani arogocwo. Kuna wengine ambao tunaombaka hivi. Sasa kuna mama alikuwa ananiambia, mimi nimeambia Mungu, nimetoa fungu la 10. Ni mimi nilinunua mawe yote ya kujenga kanisa. Na sasa ameninyima mtoto. Kunywa dawa, gue ndimukore. Halo. Na ananunua dawa anasema Mungu ndio hii.
Nĩnjũkĩte.
Ninakunywa nikukute huko. Tuonane. Nani arogocwo? Ũramũkora kũ? No ũkora ndaimono. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri wakati tunaomba tuseme Yesu mwana wa Daudi nionee huruma.
Njiguĩra tha.
Ukiangalia hali yako ni mbaya, wacha kusema Mungu kumomothe, kutoka siku ya leo nitaanguka ngũgwa mangai wĩtĩkie ma.
Gũconoka.
Gũtirĩ ũndũ angĩka. Haleluya.
Amen.
Na jambo la kwanza nikwambie, hauwezi ukasurprise Mungu na kurudi nyuma. Alikuwa anajua utarudi nyuma.
Wega.
Mwathani arogocwo. Hakuna kitu unaweza fanya uambie Mungu, ai, najua Mungu nimekusurprise, nimekuja kesha. Ndiakwenda gũka, ona nĩ wewe kĩndũ goka. Gũtirĩ ũndũ atakũĩ. Hata leo hii tukihubiri hii kesha ama tuhubiri hii crusade, watu waokoke sana. Mungu mbinguni hakuna kitu ya kushangilia. Wale wanashangilia ni malaika, maana hawakuwa aware. Unaigua handũ handĩkĩtwo atĩ Ngai nĩacanjamũkaga. Acanjamũkio nĩ kĩ na nĩakũĩ na nĩũĩ nginya ũkagwĩra ha.
Ũkahurũkio.
Bwana asifiwe sana. So hatiri kitu kisurprise Ngai. Ndio maana nasikia kwamba mtu mmoja akiokoka duniani malaika wanashangilia.
Wanashangilia.
Wewe imagine ati no ũhonoke atĩ ngĩambia kuga Ngai, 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 ũrahonoka na ndikumenyaga. Wapi? Nĩũĩ. Ũngĩgwa nĩũĩ. Ũngĩciria atĩ wanyua njohi atĩ ũngĩmakio andũ tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata ukikosa kuja kanisa, mimi naambiaga mtu usituambie sababu. Maana inaweza kuwa sababu nzuri kwetu. Lakini kwa Mungu hiyo haiwezi kafaulu. Maana ni arogocwo. Haleluya. Kwa hivyo Yesu akamuonea huruma. Leo hii nimekuombea Yesu akuonee huruma. Hiyo hali unapitia akuonee huruma. Nyũmba ĩyo marauga nĩ makũhinga Ngai akuiguĩre tha. Kazi hiyo ambayo yako inaisha, Mungu akuonee huruma. Ngai akuiguĩre tha. Hakuna kitu kizuri kama kuangaliwa na Mungu na jicho la huruma.
Amen.
Haleluya. Ngai akũrore ũguo akuiguĩre tha. Gũtakĩrĩ mũndũ ũtamenyaga no aiguĩrwo tha.
Amen.
Hello?
Amen.
Hautakuja wakati ule nilikuwa Kenyatta, nilaa Kenyatta mwezi wa pili kama huu tuko 2023. Na nimekaa Kenyatta for 3 good months. Mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, I think ni mingi. Nilitoka huko mwezi wa sita. Bwana asifiwe sana. Na madaktari, John Comedian yako hapa anajua. Madaktari wakiwa wamesema huyu, hii miguu lazima tukate. Maana mguu wangu ilifika mahali ilikuwa imevamiwa kabisa. Ikamwagika nyama ikabaki mfupa. Daktari na ilikuwa kidonda tu, ilianza slowly slowly. Kutoka hapo madaktari akaniambia hii itaendelea hivi itakuletea shida nyingine. Tufanye hivi tukatia hii miguu below the knee. Aha, nikamwambia hapana. Wakaniambia hii nyama zimetoka haziwezi rudi. Hata tukitoa mahali pengine tukuwekelee haiwezi shika. Nikamwambia kuna Mungu mbinguni. Mimi nimemtumikia na mjua. Wacheni tumpe nafasi afanye kazi. Mwathani arogocwo. Na kila usiku Mungu alikuwa ananikujia. Ananiambia endelea kusimama hivyo na uendelee kunitetea mbele ya hawa watu. Na mimi hapa nitakutoa na utaenda kunishuhudia. Kuna sababu yenye imekufanya nikulete hapa. Nataka kukutumia kuponya wengi na ni lazima nikakupitishia hii. Mwathani arogocwo.
Kwa hivyo wewe simama tu, nataka hawa watu wanijue. Kwa hivyo Mungu aliashiria nyama ziendelee kuanguka. Mguu sasa nilikuwa natembea na scratches, kutembea kutoka hapa mpaka pale na, nafanya nasema kwamba leo nimefanya muujiza. Nimetembea na miti kama nimehangisha mguu juu nikafika pale. Hiyo nahesabu kama muujiza. Mwathani arogocwo. So wakati mmoja daktari mmoja akaniambia, huyu Mungu wako tumemngojea sana, umwambie hivi, tumempa leo tu, kama hatakuja kesho lazima tuamue, tutingĩtĩkĩra ũkue tũkwĩroreire rũciũ agũka.